Jimbo la Iringa ni jimbo kati ya majimbo tungesema makongwe hapa Tanzania, kwa sababu lilianza kama uinjilishaji sambamba na kile kipindi tunachoita cha uinjilishaji wa awali hapa Tanzania. Maanake tunakumbuka Wabenediktini wamisionari kutoka Ujerumani walifika hapa Iringa mwaka 1896. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi cha uinjilishaji wa awali. Sasa tukiangalia historia ya uinjilishaji nchini Tanzania, tutaona sasa hivi tuko kwenye miaka 150 na hivi ya uinjilishaji, yani ya kanisa la Tanzania. Sasa Iringa inaadhimisha yubilei ya miaka 125. Kwa hiyo ina maana ilipita miaka kwenye 30, 20 na hivi tangu Ukristo ulipoingia Tanzania ndio ukafika hata Iringa. Wamisionari wa Benediktini kutoka Abasia ya Mtakatifu Otilian kule Ujerumani ndio walifika hapa Iringa. Lakini hawa wa Benediktini walianzia Dar es Salaam. Tukumbuke kwamba walifika Dar es Salaam mwaka 1887 hivi, na ilikuwa ni kipindi cha ukoloni. Baada ya ule mkutano mkuu wa Berlin, wakoloni, mataifa ya kibepari ya kibeberu waligawana bara la Afrika kama vile watu wanavyogawana keki. Kwa hiyo Tanganyika ikawa chini ya Wajerumani. Na hivyo basi uinjilishaji wakati ule ulikuwa una ugumu wake, kwa sababu mashirika yaliyokuwepo hapa, wale wa Roho Mtakatifu na mashirika mengine pengine walikuwa wanafanya kazi kiugumu kidogo na wakoloni wa Kijerumani. Kwa hivi kwa sababu za kidiplomasia kanisa likawaalika Wabenediktini ambao ni Wajerumani waje kuinjilisha hapa, kwa sababu wakoloni wakati huo walikuwa Wajerumani. Kwa hiyo ndio walifika hapa Wabenediktini wanatokea nchini Ujerumani. Walifika Dar es Salaam, na ili kujitofautisha na wakoloni wa Kijerumani kwamba isionekane wana lengo moja, hawa Benediktini walienda Pugu. Kwa hivyo walijenga kule Pugu makao yao kama kituo cha uinjilishaji, na kule walitayarisha makatekista. Kwa hiyo walijifunza wao mila na desturi, lakini wakawapata Waafrika waliokuwepo wakati ule. Na tukumbuke kwamba makatekista wa kwanza wa nchi hii ni wale ambao walitoka kwenye hali ya utumwa, kwa sababu wamisionari waliwanunua watumwa kule Bagamoyo, sio kwa lengo la kuwafanyia biashara, ila kwa lengo la kuwakomboa, na wakaanzisha kijiji cha watu huru kule Bagamoyo. Sasa katika wale waliopenda kuwa Wakristo wakakubali kufanya mafundisho wakabatizwa, kati yao walikuwa makatekista. Kwa hiyo ni wazi kwamba hata hawa Wabenediktini walipokuwa Pugu, kati ya makatekista wao wa kwanza walikuwa hawa Waafrika waliotoka kwenye utumwa. Lakini bahati mbaya, kabla hawajaanza kwenda mbali zaidi ya pale, alikuwepo mtu anaitwa Bushiri bin Said. Huyu aliwaua Wajerumani wale waliokuwa pale Pugu. Wengine ni wazi walikufa kabla kwa sababu ya malaria, hali yao ilikuwa tofauti na kwao, lakini alikuja kuteketeza kile kituo cha Pugu kwa sababu yeye alikuwa mfanya biashara na watumwa, na wamisionari walikuwa wanapinga biashara ya watumwa. Kwa hivyo aliona ni maadui, akateketeza kile kituo. Lakini Wajerumani hawakukata tamaa, wa Benediktini hao walikuja tena baadaye na ndio wakaanzisha tena kituo cha Pugu na kule Kurasini. Sasa kati hao waliokuja awamu ya pili hiyo ndio hao sasa waliofika mpaka Iringa. Walianzisha vituo mbalimbali huko Liwale na Lukuledi huko na hata Tosamaganga Iringa. Walikuja hao wakina Padre Ambrose kwa mfano, Padre Mayer, na baadaye alikuja Padre Maurus Hartmann. Huyu Maurus Hartmann tunamtaja kwa namna ya pekee kwa sababu yeye akiwa Dar es Salaam alijenga kanisa la Mtakatifu Yosef ambayo ndio kanisa kuu la jimbo kuu la Dar es Salaam, na ndio baadaye akaja Iringa, na hawa wakawa na vituo viwili. Kituo cha kwanza Tosamaganga ambao ndio mlango wa imani wa jimbo la Iringa, alafu muda mfupi baadaye wengine wakaenda eneo la Madibila. Kwa hivyo hapa tunakutana na makabila makubwa mawili katika eneo hili la uinjilishaji wa Benediktini hao. Eneo la kwanza ni la Uhehe ambao makao makuu ya uinjilishaji yakawa Tosamaganga, na eneo la pili ni la Usangu ambako makao makuu yakawa Madibila. Lakini kituo kikuu kwa sehemu zote mbili kilibaki kuwa ni Tosamaganga. Sasa hawa wa Benediktini walikuja pia na mabradha na masista, wakaendeleza kazi ya uinjilishaji. Jambo ambalo aliona lingewasaidia sana katika kuinjilisha ilikuwa ni kutoa huduma ya jamii kwa hawa wa Afrika, Watanganyika. Kwa hiyo wakaanzisha shule, wakatoa na huduma ya matibabu. Kwa hiyo watu walihudumiwa sio tu kiroho bali pia hata kimwili katika kupata hiyo huduma ya elimu na afya. Na unaona kwa mfano Madibila alikuwa ni kituo kikubwa cha wakoma ambacho walianzisha hawa misionari. Na walipofika kwa kweli mwaka huu 1896 hapo Iringa Uheheni, walikuta kuna vita. Tujue kwamba walikuwepo wale machifu wa Kiafrika kama Iringa, Chifu MKWAWA, mtu wa Wahehe wanamuita. Huyu hakukubaliana na wakoloni, kwa hiyo alipigana vita na Wajerumani. Na hawa wamisionari walifika kukiwa na vita kuu ya pili kati ya Wajerumani na Wahehe. Katika vita ya kwanza MKWAWA aliwashinda Wajerumani wakakimbia, alishinda ile vita akapata ushindi mkubwa. Na baadaye sasa Tanganyika ilipokuwa rasmi koloni la Wajerumani, MKWAWA alipambana nao katika vita ile, alishindwa vita ya pili. Kwa hiyo akawa mafichoni. Na hawa Wajerumani wakateka ile ngome ya MKWAWA inaitwa Kalenga, wakawa wanakaa pale. Sasa wamisionari wa Benediktini walipofika mwishoni mwa mwaka wa 1896, ilikuwa lazima wajitambulishe kwa serikali ya wakoloni. Kwa hiyo wakaenda Kalenga, maana walitoka Dar es Salaam wakapanda treni nadhani mpaka Kilosa, na pale wakatembea kwa mguu wakiwa na wapagazi wamewabebea mizigo, walikuwa na punda. Wakafika Iringa wakajitambulisha kwa serikali ya wakoloni iliyokuwa pale Kalenga, ambapo ndio ngome ya Uhehe kwa MKWAWA, na MKWAWA mwenyewe yuko mafichoni. Sasa wakawaeleza wazi Wajerumani wale kwamba sisi ni wamisionari, tumekuja kuhubiri Injili, hatuna malengo ya kikoloni, kwa hiyo hatuwezi kukaa Kalenga kama walivyofanya kule Dar es Salaam. Walifikia Pugu, hawakufikia mjini Dar es Salaam ili kujitofautisha na wakoloni. Kwa hiyo hata Iringa walijitofautisha na wakaamua kuondoka Kalenga. Sasa MKWAWA alikuwa na wapelelezi kila mahali, hata kati ya wale waliokuwepo pale Kalenga, askari ambao Mjerumani aliamini wako upande wake, walikuwepo wengine bado wanampelekea MKWAWA taarifa mbalimbali. Hivyo walimpelekea taarifa MKWAWA akiwa mafichoni kwamba hawa waliokuja wazungu wengine sio wakoloni, hawa ni wamisionari, wamekuja kuhubiri habari za dini. Kwa hiyo MKWAWA kwa kificho aliwafuata wamisionari akawaambia, nimetambua kwamba nyinyi ni watu wema, mmekuja kwa lengo la kidini na sio kisiasa au kiuchumi, basi mimi nawakaribisha. Sasa mimi nimewaelewa, lakini askari wangu ambao wametawanyika popote Uhehe hawajui habari hizo, naomba niwapeleke eneo salama ambalo nyinyi mtakaa salama, askari wangu hawawezi kuwagusa hapo, kwa sababu pale ndipo ambapo wako wake zake MKWAWA na watoto wake katika eneo salama linalolindwa. Kwa hivyo eneo hilo linaitwa Tosamaganga. Hivyo wamisionari wale wakapelekwa Tosamaganga ambapo wamefichwa wake wa MKWAWA na watoto wa MKWAWA. Na ndio sababu wamisionari wa kwanza wakabaki Tosamaganga, wakafanya Tosamaganga kuwa ndio kituo kikuu cha uinjilishaji katika eneo la Uhehe na Usangu. Hivyo basi MKWAWA kama Mtanganyika Mhehe alionyesha dalili zote njema za kuwa na yeye ni mtu wa mapenzi mema, kwa sababu aliwapokea wamisionari. Tukumbuke Yesu alipozaliwa, malaika wale waliimba wimbo, wachungaji wakasikia kwamba utukufu ni kwa Mungu juu mbinguni na duniani amani kwa watu wenye mapenzi mema. Sasa watu wenye mapenzi mema ni wale wote wanaompokea Kristo.
Wakati ule Herode hakumpokea Kristo, kwa hivyo hakuwa kati ya watu wenye mapenzi mema. Lakini kumbe wachungaji walimpokea Kristo, kuanzia Mama Maria mwenyewe alimpokea Kristo, Mtakatifu Yosefu alimpokea Kristo, wachungaji na wengine wote, mamajusi na kadhalika. Kumbe akina Herode walimpinga Kristo. Kwa hivyo Mkwawa naye kwa kweli anaingia kwenye orodha ya watu wenye mapenzi mema, kwa sababu aliwapokea wamisionari wanaomleta Kristo Uheheni, akawaweka kwenye eneo salama. Na historia inaonyesha wazi kwamba Wajerumani walitambua kwamba Mkwawa bado yupo hai, hivi walimtafuta kweli kweli, na walitoa tangazo kwamba mtu yoyote atakayemficha Mkwawa akijulikana ananyongwa, na watu wengi walinyongwa. Na mtu yoyote atakayetoa taarifa na kutujulisha kwamba Mkwawa yuko wapi, basi huyu atapewa rupia 5,000. Basi wamisionari walikuwa wanakutana mara nyingi na Mkwawa. Mkwawa alienda kuwatembelea Tosamaganga kwa sababu ni eneo alipo wake zake na watoto. Alionana na wamisionari, lakini wamisionari hawakuwahi kumsaliti Mkwawa, kuonyesha kwamba wao hawakuja kwa ajili ya kutafuta pesa. Wangekuwa wanatafuta pesa wangesema Mkwawa yuko wapi na wangezipata hizo rupia 5,000, lakini wamisionari hawakufanya hivyo. Mkwawa aliendelea na vita yake na maficho mpaka miaka miwili baadaye, manake mwaka 1898 Mkwawa inaaminika kwamba alijiua yeye mwenyewe. Kwanza aliua askari wake na baadaye akajiua mwenyewe. Hivyo historia ya uongozi, utawala wa Kihehe iliishia hapo. Sasa sisi tunarudi kwenye umisionari wetu. Wamisionari hawa walibaki Tosamaganga, wakaendeleza uinjilishaji kama tulivyosema, hata kwa kutoa huduma ya jamii, na pale walijenga kanisa ambalo lipo hadi leo. Hivyo historia yetu sisi ya jimbo la Iringa kuanzia mwaka huo 1896 ambapo ulisimikwa msalaba pale Tosamaganga, ndio tunasema tunaadhimisha yubilei ya miaka 125. Kimsingi jubilei hii tungeiadhimisha mwaka 2021, lakini tukumbuke mwaka ule kulikuwa na janga ambalo lilienea popote duniani la virusi vya korona, hatukuweza kuisherehekea. Kwa hiyo tunaisherehekea mwaka huu. Na hilo si kwamba ni jambo la bahati mbaya, ndivyo ilivyompendeza Mungu kwamba yubilei ya miaka 125 ya uinjilishaji Iringa iadhimishwe mwaka huu. Na sisi tunaona ni mpango wa Mungu kwa sababu ni wakati mwafaka, maana ndio mwaka ambao pia Mhashamu Baba Askofu wetu Tarcisius Ngalalekumtwa ni mwaka wake wa 50 wa ukuhani wake, maanake alipata upadre miaka 50 iliyopita. Kwa hivi sasa tunasherehekea pamoja yubilei ya uinjilishaji miaka 125 na yubilei ya miaka 50 ya upadre wa Baba Askofu wetu. Kwa hiyo hilo ni jambo la kheri ambalo Mwenyezi Mungu alipenda mambo haya mawili yakutane. Na hii tunaisema kwa sababu tukiangalia askofu wetu, kwanza ni padre wa jimbo la Iringa. Yeye mwenyewe amezaliwa Tosamaganga, pale ambapo ndio uinjilishaji ulianzia. Kwa hiyo alibatizwa na wamisionari pale. Amepata upadre kama padre wa jimbo la Iringa miaka 50 iliyopita. Na amekuwa kiongozi kama askofu wa jimbo la Iringa kwa miaka 30 sasa. Sasa kama anaadhimisha miaka 50 ya upadre na miaka 30 ya uaskofu na Iringa, kwa hivi anahusika kwa kweli kivikubwa kabisa kabisa katika yubilei ya miaka 125 ya uinjilishaji Iringa. Ndio maana nasema kwamba ni jambo la kheri kwamba jubilei hii inaadhimishwa pamoja na jubilei ya baba askofu wetu. Yaani katika muktadha wa miaka 125 ya uinjilishaji tunapata miaka 50 ya baba askofu wetu kama padre na miaka 30 kama askofu wetu. Sasa tukirudi kwenye swala zima la uinjilishaji, hawa Benediktini OSB waliinjilisha Iringa kwa miaka 20 katika vituo hivyo viwili, Tosamaganga na Madibira. Kwa nini miaka 20 tu? Tukumbuke kwamba mwaka 1914 ilikuja vita kuu ya dunia, na katika vita ile Wajerumani walishindwa, hivyo wakalazimika waondoke kwenye maeneo yote ambayo Waingereza wameyachukua. Kwa hivi Tanganyika ikawekwa chini ya usimamizi wa Waingereza, hivi Wajerumani kabidi waondoke. Sasa kama wanaondoka wakoloni wa Kijerumani, basi hata wale wote wenye asili ya Kijerumani, haijalishi kwamba hawana malengo ya kikoloni, walitakiwa waondoke. Kwa hivi wamisionari wetu wa Benediktini wakaondoka Iringa mwaka 1816. Kwa hivi ikawa ndio miaka 20 walioinjilisha hapa jimboni Iringa, na kwa kweli waliacha makanisa makubwa mawili. Kanisa la Tosamaganga ambalo lipo hadi leo pale ilipo sekondari ya Tosamaganga, na kanisa la Madibila ambalo lilijengwa na Padre Maurus Hartmann ambaye ndiye alijenga pia kanisa la Mtakatifu Yosefu kule Dar es Salaam. Sasa ukienda Madibila utaona ramani ya kanisa lile la Madibila na la Mtakatifu Yosefu ni lile lile, kwa sababu mjenzi ni yule yule mmoja, Padre Maurus Hartmann, ambaye pia amezikwa pale pale nje ya kanisa. Hawa Benediktini walifanya kazi kubwa sana, tunasema ndio walioinjilisha katika hatua za awali. Na kipindi hicho walikutana pia, tukumbuke, na vita ya Majimaji ile ya mwaka 1905 hadi 1907. Lakini vita ile haikugusa Iringa kwa sababu Iringa Wahehe hawakuwa na kiongozi anayewaunganisha, kwa sababu Mkwawa alishakufa na ule utawala Mkwawa haukuwepo tena. Hivi vita ile Iringa haikusikika. Lakini matokeo ya vita yaliathiri umisionari Iringa, kwa sababu wale wamisionari waliopo Iringa ni Wajerumani ambao wenzao wengine walikuwa Peramiho. Tukumbuke kati ya wamisionari wa kwanza waliofika Iringa, mmoja aliitwa Cassian Spies. Huyu alipotoka Tosamaganga akaenda Peramiho, akaanzisha abasia kule ya Peramiho. Baadaye akawa askofu wa kwanza wa jimbo la Dar es Salaam. Sasa huyu Askofu Cassian Spies wa Dar es Salaam aliuawa wakati wa vita ya Majimaji akiwa katika ziara za kichungaji huko maeneo ya Liwale huko. Sasa kuuawa kwa askofu, na Iringa wakati huo ilikuwa chini ya jimbo la Dar es Salaam na ni Benediktini mwenzao wa misionari waliopo huko Iringa, iliwagusa kwa kweli hiyo hali na mazingira hayo ya vita ya Majimaji, waliguswa na walibaki katika hofu. Lakini vita kuu ya pili ndio iliwaathiri zaidi, kwa sababu ilibidi waondoke. Wakaondoka mwaka wa 1916. Sasa kipindi hicho akawa askofu Dar es Salaam anaitwa Askofu Thomas. Huyu alitafuta namna ya kuwaleta watu wengine zaidi ya wale Wajerumani waliofukuzwa, akawaleta Wafaransa, akawaleta hata Waswisi. Lakini huku Iringa ikawa ngumu kuwafikisha, maana walikuwa wachache. Akaomba wamisionari wa Konsolata, kwa sababu wakati ule wa vita wamisionari wachache wa Konsolata hasa masista walifika hadi Dar es Salaam, ndio alipowafahamu huyu Askofu Thomas, kwa sababu waliwaleta wagonjwa walioathirika na vita kutoka Kenya. Wakati huo wamisionari wa Konsolata walikuwa Kenya, waliwaleta wagonjwa hapo hospitali ya Ocean Road ilikuwepo pale wakati huo, na ndio huyu Askofu Thomas akawafahamu na akaomba mapadre na masista na mabradha wafike Tanzania au Tanganyika wakati huo. Ndio mwaka 1919 mkuu wa shirika na mwanzilishi wa shirika la Konsolata Padre au mwenye heri Joseph Allamano aliwatuma wamisionari wanne waje Iringa. Hawa walitokea Kenya, kwa hiyo walikuwa wanajua tayari Kiswahili. Wakafika Dar es Salaam, Askofu Thomas akawapakia kwenye treni mpaka Kilosa, na pale wakakuta wapagazi wakawasaidia kubeba mizigo. Wakafika Iringa, ilikuwa kipindi cha Pasaka, mwezi wa 4 hivi. Wakakaa Iringa bomani, kwenye boma hiyo ambayo ndio iko serikali kama kawaida. Walifika wakajitambulisha kwa serikali, wakati huo serikali ya Waingereza. Wakakaa hapo juma zima, na ndio baadaye wakaanza safari ya kwenda Tosamaganga ambako ndiko ilikuwa makao makuu ya uinjilishaji. Sasa kutoka mwaka 1916 walivyoondoka wamisionari wa Benediktini mpaka 1919 wanakuja wamisionari wa Konsolata kutoka Italia. Hii miaka mitatu hakukuwa na padre wala mtawa, walikuwepo makatekista. Makatekista waliendelea na uinjilishaji,